Ndugu waandishi wa habari, pia tunawashikilia watuhumiwa 6 kwa kosa la kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa lengo la kujipatia fedha kwa watu mbalimbali wanaotafuta nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kupata kazi na huduma nyingine katika idara mbalimbali za serikali. Ni kwamba kazi hiyo, yani operation hiyo ya kusaka wahalifu wa aina hiyo ilianza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu na imeendelea mpaka sasa katika maeneo ya wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali tumefanikiwa kuwakamata watu 6 wakiwa na vielelezo mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivitumia kwa ajili ya kugushi nyaraka. Watuhumiwa wote waliokamatwa wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi na watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Watuhumiwa waliokamatwa ni Vedastus Faustin, mkazi wa Buswelu, kazi yake ni mfanyabiashara. Joseph Ladislaus Katanga, mkazi wa Makoroboi. Lamek Pasco Bilikwija, huyu ni mkazi wa Kiloleli B. Paul Patrick Odumbe, huyu ni mkazi wa Igogo, na Evarist Abi Leonard, mkazi wa Mabatini Kaskazini. Abdul Hassan Kiraka, huyu ni mkazi wa Kawekamo Ilemela. Watuhumiwa hawa wote kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Katika tukio hili pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuchukua tahadhari, wasiingie katika mitego ya matapeli kwa kutaka vitu kwa njia ambazo ni za mkato. Badala yake wafuate taratibu zinazofaa katika kupata huduma mbalimbali katika ofisi za kiserikali.